Hello, habari. Karibu tena katika Bright Pendo Channel. Leo tunakwenda kuandaa kitu kizuri kinaitwa chipsi masala. Hii chipsi tunakwenda kuiandaa itakuwa inafanana kwa jinsi hii. Namna hii, umeona zinavyoonekana ni tamu. Viazi tutakavyokwenda kutumia ni hivi viazi mbatata ama viazi mviringo. Nimevimenya, nimeviosha tayari. Baada ya kuosha, nimevikatakata kwa staili hiyo, staili ya chipsi. Baada ya hapo, weka kikaango chako cha mafuta motoni. Yakipata moto, weka chipsi zako ama viazi vyako ulivyovikatakata kama hivyo. Utaanza kuviweka vizuri kwenye mafuta, vyote viwe katika mafuta. Weka mafuta mengi kiasi kama hivyo. Utaacha vichemke kwa muda. Hakikisha unaweka moto wa kadri, wa kiasi tu, ili viendelee kuiva vizuri kwa taratibu. Hapo unaona viazi vyetu sasa vimeanza kukauka vizuri, vimepata karangi fulani hivi ninakokapendelea, na kwa hivyo nitavitoa kama hivi. Toa, weka kwenye chombo kingine pembeni. Baada ya kutoa viazi vyako vyote pembeni, unaweka kikaango kingine cha mafuta jikoni. Unaweka mafuta kidogo kiasi kama hivyo. Baada ya mafuta yale kuchemka, unaanza kuweka vitunguu. Utavikaanga hivyo vitunguu mpaka pale utakapoona vimeanza kulegea kidogo, vimeanza kukaangika. Utachukua dakika 2 tu za kukaanga vitunguu na kisha tutaendelea na step nyingine inayofuata. Vitunguu vimeonyesha vimeanza kuiva. Baada ya hapo tutaweka garlic and vitunguu saumu nilivyovisaga pamoja na tangawizi. Naweka kwenye mafuta kama hivyo, unakaanga pamoja. Kaanga mpaka pale utakapoona vimekaangika vizuri, vimeanza kupata karangi fulani ka brown. Baada ya hapo nitaongeza hoho. Hii hoho ni ya rangi nyekundu. Nimekatakata vipande vidogo vidogo, unaongeza hapo. Unaendelea kukaanga kwa dakika 2 mpaka utakapoona vimeanza kuiva. Basi vimeanza kuiva, ninaanza kuweka spices zingine. Weka spices ambazo unazipendelea wewe. Mimi nitaweka curry powder kiasi kidogo kama hivyo, na kisha nitaweka garam masala kijiko kimoja. Koroga uendelee kujikaanga na yenyewe. Baada ya hapo weka tomato sauce. Ninaweka tomato sauce kiasi tu kutegemea na kiasi cha chipsi zako. Utaendelea kuikaanga kwa jinsi hiyo ili na yenyewe iweze kuchanganyika. Baada ya hapo utaweka chumvi pamoja na maji ya limao. Unaendelea kuipika
Maji naletea.
kwa muda kiasi mpaka pale utakapoona mchanganyiko wako umechanganyikana vizuri. Hapo inaonekana ime nani vizuri, imeiva vizuri. Basi baada ya hapo, baada ya kuona kama imekuwa tayari kama hivyo, imechemka kwa muda kiasi, unachukua sasa zile chips zako ambazo umezitoa pembeni, ndio unaziweka sasa. Unazichanganya kwenye huo mchanganyiko ambao ulikuwa unaupika.
Unatakiwa uanze kuchanganya haraka haraka. Changanya kiasi ambacho chipsi zote ziwe zimepata ile rojo. Chipsi zote isiwepo hata moja ambayo itakuwa imebaki. Kwa hiyo unachanganya kama hivyo, unachanganya, unachanganya. Baada ya hapo utaendelea kuweka viungo vingine ambavyo unavipendelea. Ukipendelea parsley unaweza ukaweka, wengine wanaita rosemary, ama chochote ambacho unapendelea wakati huo, hapo ndo pa kuweka sasa. Baada ya hapo endelea kuikaanga, unaendelea kuzikaanga kwa muda wa dakika 1 tu hivi ili iendelee kushikana vizuri. Usiache ichemke iive sana mpaka zilegee, kwa sababu tulizitoa zikiwa kavu kidogo. Testi yake inakuwa nzuri. Basi mpaka hapo chipsi zetu masala zimekuwa tayari. Ninazipakua, muona zinakuwa na muonekano mzuri kama hivi. Ni tamu, zinanukia vizuri. Basi nakukumbusha kama bado huja subscribe, bonyeza hapo kitufe kilichoandikwa subscribe. Asante, kwa heri.